Pigwa kabumbu hii leo, miamba hii miwili katika dimba hili la Manungu, moja kati ya viwanja bora kwa sasa, uwanja ambao uko katika hali nzuri kabisa. Ndivyo ambavyo unavyoweza kuona sasa waamuzi wa mchezo huu wakiongozwa na mwandishi wa habari mwandamizi wa magazeti ya The Guardian, Somoe Ngitu, ambaye yeye ni kamisa wa mchezo huu. Kagera Sugar wao wakiwa katika kiwanda kile cha sukari cha kule Kagera, na Mtibwa Sugar wakiwa wenyeji hapa, wote kwa pamoja wakiwa wako katika nafasi nzuri kabisa. Vikosi vya timu zote mbili kwa hakika, wenyeji Mtibwa ambao waona namna ambavyo wanapambana kwa hali na mali katika harakati za kutaka kujinasua ama kujiweka katika mazingira mazuri. Aidan Muhesa, naam, karibu. Shughuli ndio imekwisha anza, shughuli imekwisha anza. Tofauti tofauti. Kihimbwa, nafasi kwa timu ya Mtibwa. Mululi poteza nafasi ile, fanya kazi ya ziada goalkeeper Saidi Kipao, weka tena, anajaza mpira mrefu. Kihimbwa, Kihimbwa, finya Kihimbwa, anapoteza nafasi ile. Dakika hizi za mwanzo mwanzo, nafasi ya pili hii, Salum Kihimbwa alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumwangalia mlinda mlango. Haya, Brian tena anajaza kule kwa goalkeeper Said Hamisi Ndemla, anainyanyua vizuri, bado anacheza nafasi ile, cheza goalkeeper. Fika katika mpaka wa Tanzania na Uganda pale eneo la Mutukula. Nafasi sasa kwa vijana wa timu ya Mtibwa, anawekwa kule, napoteza nafasi ile. Mululi huyu amejiunga na kama angekuwa na utulivu kiasi kwamba angekuwa na mabao mengi zaidi tangu aanze kuitumikia Mtibwa. Amesikiza Diego, weka, anapotea, anaweka tena. Ukweli huu. Haya, nafasi hiyo Mayanja Mululi, Mululi, Mayanja Mululi alifanikiwa kuufinya ule mpira vizuri mara kabisa. Lenzi Dickson Daudi Mbeikia, mwamuzi anasema hii haikubaliki, ni madhambi. Jackson Arodi weka ndani huku, vijana wa timu ya Kagera wakiendeleza umiliki, inapigwa kaunta ile ndefu kabisa. Muruli, Mayanja Muruli, Mayanja tengeneza vizuri. Ismail Saidi Hamisi weka tena kule, bao la kwanza, wanaandika bao zuri. Mtibwa wanaandika bao maridadi kabisa. George Chota akifanya kazi nzuri kabisa ile. Vijana wa Kagera walionekana kuruhusu mashambulizi, wakati Saidi Hamisi Ndemla akitoa pasi ya upendo kabisa. George Chota akaweka mpira ndani ya nyavu licha ya juhudi za mlinda mlango Muhesa. Ismail Aidan analazimisha kupita kwa nguvu, lakini anaambiwa hapa uendi. Ali Ramadhan, mchezaji wa zamani huyu, aliwahi kucheza pia African Sports ya Tanga kule. Ali Ramadhan jaza anaweka ndani huku na nyaka goalkeeper kwa ni kali ile maridadi kwelikweli, alikwenda akajitwisha ule mpira Shaban Kado akautendea haki, aliyekwenda juu akagonga kichwa vizuri, amesikiza Diego. Dakika 45 za kwanza zimekamilika. Miamba hii inakwenda kwenye mapumziko baada ya utambulisho wake. Yuko hapa akiongoza timu ya Mtibwa, na nikukumbushe kwamba huyu amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la kabumbu la Tanzania TFF. Achilia mbali hivyo, pia amekuwa afisa mtendaji katika klabu ya Azam. Na Said Amis Inapotea ile, nawekwa tena ndani kule. Goal kick. Miongoni mwa mabadiliko ambaye amefanywa na Mtibwa, George Makanga namuona yumo ndani mle. Ni nafasi kwa vijana wa timu ya Mtibwa, nawekwa kule, bado hawajaichangamkia hiyo. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa vijana wa timu ya Mtibwa kujipatia bao la pili. Steven Dua, cheza Jordan John na kadhalika. Wakati huku nako pia mchezaji wa zamani wa timu ya Kagera Paul Ngwai Ngalioma naye ana jukumu zito la kushauri benchi la ufundi la timu ya Kagera. Haya, napita kwa kasi zaidi, wala haula. Hii ni nafasi nyingine ambaye Mayanja Mululi ilikuwa wapatie Mtibwa bao la pili, na imekuwa ni nafasi ambayo huenda ikawa pia wataijutia vijana wa timu ya Mtibwa. Na Solo Kapama anapita, Kapama cheza Jackson Arodi, inawekwa tena pembeni kule, umiliki hatari kule, goli la kusawazisha, wanasawazisha Eric Mwijage. Huenda ikawa alikaa na goli lake katika bench na anaingia na baraka zote. Eric Mwijage na Kagera wanasawazisha. Ulidondoshwa mpira ambao ulionekana pia katikati ya walinzi wa timu ya Mtibwa, wakimwacha Eric Mwijage akiweka ule mpira ndani ya nyavu. 1-1 sasa. Bao la pili Omar Hussein Omar Hassan Sultan unafika, Eric Mwijage anamtoka ile goalkeeper Shaban Kado anapiga fyongo hatari. Dickson Daudi Mbeikia na Hassan Materema. Goalkeeper Shaban Kado alitaka kufanya masahara. Juma Nyangi. Haya, nafasi kwa Mtibwa, lakini tayari kibendera kile kilikuwa juu cha Mohamed Mkono. Kimbilia ule mpira vizuri, bado wekwa chini, mwamuzi anakwenda pale kwenye ukingo ule wa mita 18 ndani huku. Ni nafasi ambayo kama wataitumia vizuri pia, nawekwa vizuri goalkeeper Kipao na unaondoshwa. Toa pasi maridadi kabisa, nawekwa tena nafasi ile, goalkeeper Shaban Kado. Mpira umekwisha dakika 90. Naam, basi hadi dakika 90 za mchezo huu zinamalizika, wenyeji Mtibwa 1 Kagera 1. Tunamaliza namna hiyo. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, asante na kwaherini.